Karibu mtazamaji kwenye Kivumbi 2017 kupitia stesheni yako ambayo ilikuletea maswala ya uchaguzi kuanzia kampeni hadi uchaguzi wenyewe. Hivi sasa tunapata fursa nyingine ya kuwasiliana na baadhi ya wale ambao wameshinda, kuzungumzia matukio mbalimbali yanayoendelea katika sehemu ambazo walizotoka. Mtazamaji, hivi sasa nakukaribisha kwenye mahojiano yetu na mutatuia radhi kidogo mtazamaji, maanake tulikuwa tunatarajia kumpata jamaa ambaye atakuwa anaangazia sana masuala ya siasa, yani mchanganuzi wa masuala ya siasa hususan katika ukanda wa kaskazini mashariki yote, lakini kwa bahati mbaya hivi jioni hakuweza kupatikana na hivyo basi hatoweza kufika. Kwa hiyo mtatuia radhi, lakini mahojiano yetu yatakuwa ni yenye kuendelea, na mahojiano yetu zaidi yataangazia siasa ya kaskazini mashariki na je, baada ya uchaguzi mkuu kufanyika, je, kuna mabadiliko yoyote? Kuna mwamko wowote? Wenyeji walijitokeza vipi huko? Tutaweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wageni wangu hapa. Na wakati tunapoendelea na mahojiano haya, naomba utafakari kitu kimoja. Ni sehemu ambayo kwa muda mrefu sana imekuwa na changamoto nyingi, mojawapo ikiwa ni swala la ukosefu wa usalama katika maeneo yale, mashambulizi ya mara kwa mara. Hapa nikizungumzia sana katika maeneo ya Garissa, kaunti za Wajir na vile vile kaunti ya Mandera. Hivi sasa basi namkaribisha mmoja wa viongozi hapa ambaye ndio mbunge aliyeteuliwa hivi sasa na anawakilisha katika sehemu ya Mandera ya Magharibi. Karibu sana katika studio zetu. Asante sana kwa kuweza kufika jioni hii ya leo.
Asante sana Ali, asante sana
Anajulikana kama Adan Haj Yusuf, karibu sana.
Yusuf.
Na vile vile naye Ahmed Rashid ni mwakilishi wadi katika eneo la Gither, si Githeri, Gither.
Yeah.
Hii pia ni sehemu moja iliyoko katika maeneo yale.
Umepata.
Karibu sana katika studio zetu.
Shukran.
Mzee wangu, labda nianze na wewe.
Shukran Manzu.
Kaskazini Mashariki unaifahamu vyema kabisa, kulingana na maoni yako, uchaguzi huu ulienda vipi katika sehemu hiyo?
Kwanza kabisa nafikiri nitachukua hii fursa kuwasalamia wale walituchagua wote na kuambia asanteni sana, na tuko tayari ngangari kabisa kuwahudumia kisawasawa.
Ndio.
Kulingana na swali yako sasa, hali ya uchaguzi safari hii ilikuwa salama kwa jumla, hata ingawa ilikuwa iko pengine kitendo kidogo kidogo ambayo sio sawa imetendeka, lakini kulingana na 2013 hali ya siasa iliendelea mzuri. Competition ilikuwa ile ya ngumu ngumu kabisa, watu waling'ang'ana na mishoe ikakwisha ikiwa matokeo yake wengine wamefurahi naye, wengine bado hawajafurahi naye. Lakini hata hivyo wale bado hawajafurahi naye pia pengine wako na mapango fulani, lakini wacha tungoje siku chache tusikie vile hatua gani watachukua, kama atakwenda mahakamani ama kama tungoje kidogo tu alafu tusikie habari.
Ndio. Kama atakwenda mahakamani ama aha. Safi kabisa. Mwakilishi wadi Gither, karibu sana katika studio. Ahmed Rashid, labda kwa maoni yako, unajua sehemu ya Mandera, nitasema mfano mzuri nitautoa wakati wa uchaguzi 2013 baadaye, sehemu ya Ramu ni eneo moja ambalo kidogo kulikuwa na machafuko mengi ambayo yalipelekea vifo.
Shukran Manzu.
Sijui katika safari hii sehemu wewe unawakilisha wadi ambayo iko sehemu za mashinani kule, hali ilikuwa vipi uchaguzi?
Kusema kweli, Manzu, eneo bunge hilo la Mandera North ama Ramo ni eneo bunge tofauti ya ambayo eneo wadi ambayo ninawakilisha. Lakini kweli mwaka uliopita, uchaguzi uliopita, kulikuwa na wasiwasi na visa vya utovu wa nidhamu, utovu wa usalama. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu nafikiri sisi pia kama wanasiasa wakati huu tumefanya bidii kuhakikisha kwamba wananchi wasione kwamba mashindano ya siasa sio mashindano ya kufa na kupona, kwa sababu kuna maisha baada ya siasa.
Aha.
Siasa ni kuuza sera yako na kuhakikisha kwamba unajaribu kuweka sera ambayo unafikiri itafaidi zaidi watu ambao unataka kuwawakilisha katika hiyo eneo bunge. Kwa hivyo jumla kwa asilimia 95, 90 tuseme eneo hilo ilishuhudia tuseme uchaguzi wa usalama, ingawa kuna mambo kidogo kidogo ya kuhusu mambo vile kura ilitendeka, lakini wananchi walichukulia kwa vile nidhamu, hakukuwa na visa vyote vya fujo.
Utulivu. Hivi umejiandaa vipi wewe kama mwakilishi wadi? Najua katika siku zijazo hivi utakuwa mmoja wa wale ambao watakuwa katika bunge la kaunti. Ni mambo gani umejiandaa vipi kuwakilisha sehemu ile na katika kuleta mabadiliko?
Tumejiandaa vilivyo kwa sababu tulipokuwa tunaomba kura wananchi, ambao kwanza ningependa kuchukua hii fursa kuwashukuru zaidi kwa kutupatia hii fursa ya kuwawakilisha kwa hii miaka 5 ambayo inakuja.
Naam.
Tunajua tuna matarajio mengi kutoka wale ambao wametupatia hii fursa. Tunaelewa vyema kwamba matarajio hayo yatategemea sisi kama wanasiasa kushikana na kufanya kazi kwa pamoja ndio tuweze kuhakikisha kwamba huduma ambayo tumetoa ahadi kwa wananchi ambao tunawakilisha wakati wa uchaguzi yanaweza kutekelezwa. Hivyo ni kusema kwamba tulikuwa na watu ambao tulikuwa tunakinzana kisiasa. Kwa hivyo kwa vile sasa siasa imeisha, tutajaribu kuona vile ambavyo tunaweza kufanya kazi kwa pamoja. Tunajua tunatoka vyama tofauti tofauti, sisi tunatoka kwa vyama chama cha EFP ambacho kilitumiwa kama chombo cha uchaguzi.
Ndio. Aha.
Mimi na ndugu yangu Mheshimiwa Haji kama chombo cha siasa mwaka 2017, na wengine wetu ambao walishinda, ambao bado sisi tuko na swali juu ya hiyo ushindi, wenzetu ambao walipata ushindi kwa Jubilee.
Aha. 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 Aha.
Tutaona vile sisi kama wananchi wanasiasa wa EFP tutaweza kuuza sera zetu bila kupinga huduma kwa wananchi.
Ameleta swala moja zuri sana. Wewe ukiwa mzee pia labda tutaomba hekima yako.
Yes, Ali. Yeah.
Kuna wale wameshinda kama nyinyi na kuna wale ambao wameshindwa.
Yeah.
Vipi mnawaleta pamoja hawa wote na mnakuwa mnafanya kazi pamoja? Ukiangazia katika kipindi cha kampeni kupitia mitandao ya kijamii, tulikuwa tunaangalia Mandera, siasa ilikuwa inawaka moto sana kupitia mitandao ya kijamii. Je, mnapokuwa sasa masuala haya ya siasa yameisha, mnakaa pamoja bado
Lazima tukae pamoja, tena lazima tutumie ile mitandao ya kijamii vile tulitumia wakati wa election, pia tutatumia hiyo hiyo kuleta amani na kuweka watu pamoja.
kijamii?
Na moja kushindwa na mwingine sio kitu tofauti, imetendeka zamani na itatendeka tena. Kwa hivyo hii ni kama football game tu, watu ambao wanapambana pambana, ukishinda wewe umeshinda wakati hiyo, mwingine anangoja wakati yake.
Aha. Aha. Aha.
Kama ako na malalamishi yoyote, iko nidhamu ya kufuata, haswa kama ni kotini. Pia tuko na wazee wa shupavu ambao tunaita Council of Elders, ambao ni wazee wa hekima mingi sana, wanaweza pia kusaidia kuleta watu pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sio kitu ambao ni hajawahi kutendeka. Mimi mwenyewe 2013 nilikataa hiyo maneno wazee na nikapambana na nikashindwa, na tukaendelea kufanya kazi na wenzangu mpaka tena baada ya miaka 5 nikaanza tena ile Nyangagiro, na sasa ni wakashinda wengine na tunaendelea.
Aha. Aha. Eh. Eh. Mheshimiwa, swala la demokrasia ya wazee, ile demokrasia ya maelewano ama negotiated democracy kwa lugha ya Kiingereza, ni swala ambalo katika mwezi wa Disemba mwaka jana na tukaja nao mpaka kupitia mwezi wa Aprili hapo kidogo lilileta mshawasha katika taifa la Kenya. Manake kuna baadhi ya viongozi, na nikimtaja mmoja, gavana mteule ambaye hivi sasa ndo ameshikilia tena hatamu kwa muhula wa pili, Gavana Ali Roba, alikuwa anapinga kabisa swala hili akisema kwamba hawa wazee wanawapotosha jamii na mambo kama haya. Vipi sasa hawa wazee tena mtachukua mnawatumia tena ili kuleta uwiano katika jamii na maelewano na amani?
Kwanza kabisa lazima ujue ya kwamba Ali Roba kabla hajaingia kwa siasa yoyote alichaguliwa na hii mitindo hii ya wazee.
Alichaguliwa na wazee.
Kwa hivyo sio kusema ya kwamba wazee hawana faida.
Ndio.
Walikuwa na faida siku ile alikuwa anachaguliwa.
Ndio.
Walipobadilisha maoni, sio kusema wazee hawana faida.
Mhm.
No, naweza sema ya kwamba Sikubaliani na hiyo maoni ya wazee. Nitapambana, ako na uhuru, demokrasia ya Kenya iko, sheria ya Kenya iko, lakini kusema ya kwamba wazee hawana lolote, la la la, bona hii kabisa kabisa ni wale wale wazee tu, hata hawajabadilishwa, pengine hata nafikiri hakuna mmoja alikufa.
Wana mshiko bado katika jamii.
Ni wale wale wazee tu. 2012 alikaa chini na akaleta Ali Roba akiwa hajawahi kuingia kwa siasa mbele ya hiyo, na akawa Ali Roba ambao anajulikana leo na kila mahali.
Aha. Ni vipi hawa wazee wataweza kutumiwa sasa katika kuleta uwiano na masikizano katika jamii? Je, bado mtakwenda kwao pia? Ametaja kwamba bado ataendelea kutumia mitandao ya kijamii. Maanake mitandao ya kijamii kupitia siasa ya Mandera nilikuwa nikifuatilia ilikuwa moto sana, na sio Mandera peke yake bali Kaskazini Mashariki. Hawa wazee hivi sasa unadhani Ahmed wanaweza tumiwa pia kuleta mshikamano katika jamii?
Nafikiri ndugu Manzu, wale ambao wanajaribu kukataa kuwepo kwa taasisi ya wazee ni ku debate kuhusu yai na kuku lipi lilikuja mwanzo, kwa sababu wale ambao wanakataa kuwepo kwa taasisi ya wazee ni matunda yao wazee. Na ukiangalia matokeo ya kisiasa ambayo tumemaliza hivi majuzi, ni kwamba ukijaribu kuweka katika ratili uwezo wa wazee na kuwepo kwa ushawishi wa wazee bado kwa jamii ya Mandera, utakuta ushindi ambao waliopata wale ambao walikuwa na mwegemeo upande ya wazee ni mkubwa sana.
Ndio.
Ukiangalia ni mara ya kwanza nafikiri bunge la kaunti lina watu wengi zaidi ambao hawana mwelekeo mmoja na gavana. Tuko katika vyama tofauti. Sisi tulikuwa ni chama tanzu, tulikutana tu kujenga rais mmoja, lakini tuko na sera tofauti kabisa.
Sasa nauliza hawa wazee vipi mtawatumia kuleta jamii pamoja wakati ambapo huu msimu wa siasa umeisha, kampeni zimepita na viongozi mshachaguliwa, mmeshika nafasi kutoka vyama mbalimbali. Vipi hawa wazee mnapania kuwatumia tena pia labda kuleta jamii pamoja?
Nafikiri kuleta wananchi pamoja itakuwa sio kazi peke yake ya wazee, itakuwa ni kazi ya wazee pamoja na sisi ambao tulichaguliwa wanasiasa, kuhakikisha kwamba yale taharuki na shida ambayo iko katika watu ambao walikuwa wana mwelekeo tofauti ya kisiasa, huo uhasama unaondolewa na kuhakikisha kwamba wakati wa siasa umeisha. Kila mmoja sasa ni kuhakikisha bila kudhuru sera ya chama ambayo imetuleta, kwa sababu tunajaribu kuhakikisha yale ambayo tumeahidi wananchi ambayo yanatokana na sera za vyama vyetu tofauti. Kama yakiwa sera hizo mbili itakuwa na uwiano na unaleta faida na maendeleo kwa wale ambao tunawakilisha, sina budi kuhakikisha kwamba hiyo sera tutakuja pamoja na kuhakikisha wananchi wanahudumiwa.
Vyema kabisa. Mheshimiwa Mteule Aden, labda una lolote la kuongezea kuhusu swala hili la kutumia wazee na hata viongozi hivi sasa kuleta jamii zirudiane pamoja, kuhakikisha sehemu hiyo yote ya Kaskazini Mashariki inasonga mbele?
Yes. Kwanza kabisa nafikiri ni muhimu kujua ya kwamba hawa wazee ambao tunaita Council of Elders sio watu ambao wamejitoa wenyewe, ni watu ambao wamechaguliwa na subclan zao. Kwa hivyo ni representative ama ni watu ambao wanawakilisha wale wananchi yote. Wajua vile unavyojua huko Northeastern ama huko mahali tunaishi, clan zimiko na nguvu sana sana, na hao wazee wametolewa na wamechaguliwa na watu yao chini na wote wako ndani.
Ndio.
Kwa hivyo shida ikitokea kati ya subclan fulani na subclan fulani, hawa itakuwa moja yao kabisa ya kusimama mbele, na pamoja na wengine ambao hajachaguliwa kama Council of Elders, pamoja na wale waongozi ambao wamechaguliwa, watakaa pamoja, lakini wale wazee ambao tunaita Council of Elders ni muhimu sana na wako na experience kali sana. Sasa wameendesha karibu miaka 8 9 hiyo kazi.
Na wako na ujuzi mingi sana ya kuleta watu pamoja, ya kutatua shida kidogo kidogo, ya kuhakikisha kwamba siasa inaendeshwa kiamani.
Aha.
Kama si hivi hii maoni ya wazee nafikiri tena clashes ingekuja kama zamani, watu wangevurugana sana. Sasa unaona iko party pia inacheza nafasi yake. Yeah.
Tuzungumzie swala la matatizo yaliyoko kaskazini mashariki mwa Kenya. Ni matatizo ambayo mumeyaona. Unatoka Nairobi kwa barabara, by the time ama ule wakati ufike sehemu ya border point 1, umemaliza siku mbili siku tatu barabarani. Kwenye njia kuna matatizo mingi. Moja wapo ambalo ni tatizo kubwa zaidi ni ukosefu wa usalama na uvamizi wa maharamia Al-Shabaab na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. Yeah.
Nyinyi ni viongozi ambao mmechukua hatamu.
Yeah.
Naomba utupe sauti ya kutoka kaskazini mashariki. Mumeamua kufanya nini na haya matatizo yaliyopo hivi sasa
Kwanza kabisa nafikiri shida hii yote ni kwa sababu ya hiyo area, eneo hiyo yote iko mpaka ya Somalia.
ya mpaka?
Na Somalia unajua historia yake vile imetendeka.
Ndio.
Na Somalia ni mahali wahalifu wengi wanaweza kujificha. Hiyo ndio shida. Sio kusema ya kwamba wananchi wa Kenya ambao wanaishi area hiyo ndio wale wanaeneza hii maneno ya kukosa usalama. Ile muhimu kabisa ni kuhusiana pamoja na serikali. Ile ilitendeka hapo mbeleni ni ya kwamba serikali inachukua askari yake na nguvu yake na jaribu kutatua hii shida ya usalama. Hiyo haitafanya kazi tena kikamilifu. Serikali na askari yake itakuwa kando. Lazima tupate wananchi pamoja na wazee pamoja na elected leaders wakae pamoja, pia wahusishwe. Bila kuhusisha wananchi wa area hiyo, njia ya kutatua ni ngumu sana kumaliza hii maneno.
Ni ngumu. Aha.
Tena the same wananchi ndio wako upande hiyo ngine.
Aha.
Kwa hivyo wazee wa pande hii wa Kenya wakizungumza wahusishwe pamoja na wale wako upande wa Somalia, ili wale wahalifu wakionekana hata ripoti inapatikana mapema. Lakini unfortunately, kwa bahati mbaya, vile ilikuwa inatatua saa hii ni kutumia askari huko, ni wananchi kuchapwa, wale hawana hatia pamoja na wale wako na hatia yote wanakuwa treated the same, alafu inakuwa shida kubwa sana.
Kutumia nguvu. Aha. Naam, Mheshimiwa Ahmed, maoni yako ni yapi kuhusiana na matatizo ambayo yanayoizonga ukanda wa kaskazini mashariki?
Naam.
Kama alivyosema, tukiangazia kwamba haya ni maeneo ambayo yanapakana na mpaka wa Somalia, matatizo ya kule yanaeleweka na vitu kama hivyo. Hivi sasa nyinyi ni viongozi na mtapatana na viongozi wenzenu kutoka kaunti za Garissa, kutoka kaunti za Wajir na vile vile wale walioko kule sehemu za Mandera. Mnadhamiria kulitatua vipi hili tatizo kuu la usalama hapa, tukizungumzia uvamizi wa wale maharamia ambao tumewazungumzia na vitu kama hivyo?
Nafikiri Manzu kwamba maneno ya usalama ni maneno ambayo hayajagatuliwa, hayako katika jukumu ambayo imegatuliwa kwa serikali ya kaunti. Lakini kama ulivyosema, sisi kama viongozi wa eneo bunge mashariki tutafanya bidii kuhakikisha kwamba tunajaribu kuleta pamoja wananchi wetu na taasisi mbali za kiusalama. Mambo ambayo utaona yanaleta ama yanachangia uharibifu wa usalama ni kutoaminiana kati ya wananchi na taasisi ama vyombo hivi vya usalama, kwa sababu mwananchi ambayo ako kilomita kadhaa kutoka chombo cha usalama itakuwa ni vigumu sana pengine yeye kuhakikisha kwamba usalama wake umelindwa vyema, ndio aweze kuchangamka na kufanya kazi na hivi vyombo vya usalama. Kwa hivyo tutajaribu kuhakikisha na kuhamasisha wananchi ya kwamba wao wako na jukumu kama wananchi wa taifa kuhakikisha kwamba wanachangia katika usalama wa nchi, wanachangia katika usalama ya wao wenyewe, kwa sababu kusipokuwa na usalama mambo mengi yatawaharibikia wao pia. Kwa hivyo tutajaribu kuangalia vile tutaweza kuleta karibu na Kuaminiana kati ya vyombo vya usalama na wananchi ambao wanatarajiwa kupewa ulinzi na vyombo hivi vya usalama, kwa sababu kwa sasa kama alivyosema mwenzangu mheshimiwa, kuna kutoaminiana mwingi sana, na kule kuaminiana na kutoelewa inaitwaje culture ya wananchi ambao wanatakana kupewa huu ulinzi unaleta mvurugo mara nyingi. Utakuta watu ambao hawana hatia walioko na wasikuwepo kila wakati wanachanganywa, na utakuta haya mambo yanaleta kuchangia kwa ukosefu wa usalama zaidi.
Vyema kabisa. Kumalizia mahojiano yetu na maswali mawili tu ambayo nimebakisha, na nitapenda sana nisikie hisia zenu na mujitolee zaidi kuzungumzia. Kwanza kabisa, kuna kesi inaendelea katika mahakama ya juu kuhusiana na utata uliopo wa ushindi wa urais. Maoni yenu ni yapi mnapoona kesi kama ile sasa imesonga, iko katika mahakama ya juu, labda kuanzia kesho ama wiki ijayo tutapatiwa tarehe za kuanza kusikilizwa na vitu kama hivyo? Nikianza na Mheshimiwa Aden.
Hiyo nafikiri Kenya hii yetu ni Kenya ambayo ni nchi ambayo inatangazia maneno ya law, rule of law. Lazima mtu akiwa na hajatosheka na hiyo matokeo aende kotini. Kwa hivyo hii sio tofauti na sio mara ya kwanza, hata last elections imekuwa, yes, imetendeka hivyo hivyo.
2013 ilikuwa hivyo hivyo pia. Yeah.
Muhimu tu ya kwamba watu wote wawe na amani, wako imani na mahakama hiyo.
Mahakama.
Hiyo ni muhimu sana. Nafikiri hapo mbeleni iko kukosa imani na mahakama kidogo kidogo imetokea hapo na pale katika Kenya mzima, lakini ukiangalia nchi jirani na nchi zingine ambao hata hakuna hiyo mahakama, afadhali tuaminiane hiyo mahakama na tukubaliane ya kwamba ile kitu maamuzi ambao wataamua mwisho tufuatane.
Ndio.
Otherwise tukikataa hiyo ni kuleta shida na mvurugo ambao haitasaidia mtu yoyote. Kwa hivyo kuliko kuambia wananchi waende kwa mabarabara, waende wapigane na wakora wafaidike ndani hapo, wachome manyumba, wachome magari nini. Nafikiri wale walifanya ya kwamba wameamua wataenda kotini ambao hawajatosheka na hii maneno, mimi nakubaliana na hawa kabisa, na nataka ya kwamba mahakama yenyewe iangalie ya kwamba maslahi ya nchi hii.
Ndio, vyema kabisa.
Yes.
Ahmed.
Naam, kwanza ningependa kupongeza vyama vya upinzani NASA kwa kuchukua umuhimu wa usalama wa nchi na kupatia fursa vyombo vya mahakama kuhakikisha kwamba yanajaribu kutathmini na kuangalia kama kulifanyika pengine makosa ya uchaguzi. Kwa sababu sisi kama wana EFP, kama nilivyotaja hapo mbeleni, tulikuwa vyama tanzu ya Jubilee. Tulimpigia kura Mheshimiwa Rais, na tuna imani kwamba kura ambayo tuliipiga kwa njia ambayo tunafikiri ni sawa kabisa. Lakini kwa wale ambao pengine wako na wasiwasi na wanafikiria kwamba mambo haya kufanyika vile yalivyofanyika, ndio maana tuko na vyombo vya mahakama kuhakikisha kwamba maneno haya yanatatuliwa badala ya kutumia nguvu na kuhakikisha kwamba wananchi na mambo mengi ambayo yanagusia maisha ya wananchi yanaharibiwa. Ni muhimu tuheshimu sheria na tuangalie kwamba sheria inafanya kazi ambayo ilikuwa imetengenezewa.
Asanteni sana. Kumalizia mahojiano, jamii za kutoka kaskazini. Naam.
One point kidogo tu moja nataka kusema ya kwamba iko chama inaitwa EFP. Ni chama changa sana.
Ndio nilikuwa naja huko tumalizia na hayo.
Okay.
Tunafahamu jamii hizo kaskazini mashariki zimetwikwa sana na EFP na kuna vyama vingine pia, jambo ambalo linapelekea kuwepo na tofauti baina yenu.
Okay. Yes. Yes, yes. Yes.
Tulishuhudia wakati wa kampeni kulikuwa na vurugu za hapa na pale, si sehemu za Wajir, sio sehemu za Mandera na kadhalika. Vipi mnahusisha jamii zote zije pamoja chini ya mwamvuli kwamba sisi sote ni Wakenya, hivi ni vyama tu na mambo kama hayo?
Yeah. Yeah.
Kumalizia.
Yeah, kwanza kabisa wajua kila kitu inaanza mahali fulani, si ndio? Chama cha EFP ilianzwa na watu wa Mandera. Hiyo sio kusema ya kwamba hiyo chama ni ya watu wa Mandera ama watu wa kabila fulani.
Lakini hakuna utaifa wowote, kuna sura ya taifa.
Yes, hiyo chama iko, tulikuwa na wagombezi kutoka Western Kenya, tulikuwa na Tulikuwa na wagombezi kutoka Coast Province, na hiyo chama ilikuwa ni miezi 4 tu tangu ilitengenezwa ndio ikafika hiyo kiwango, na leo hii ina wajumbe majority katika Mandera County na wachache pengine.
Na wameshinda.
Hiyo ni kusema ya kwamba baada ya miaka kadhaa hiyo ndio chama ambao watu wengi wamechoka na ile machama ya zamani zile mezeka.
Sasa ni vipi utaleta pamoja jamii hii ya Kaskazini Mashariki kupitia
Ni ilikuwa hakuna nafasi ya kuuza sera za hiyo chama kwa muda kidogo. Hiyo ilitokele ili itumike kwa hivyo kama chombo cha kwenda kwa election, ili
Hamuoni mnatumiwa tu?
tusinyanyazwe na chama kubwa wengine ambao wanapeana tiketi yao kwa ile mtu ambao wanahitaji, na watu hawatapata fursa ya kufika kwa wananchi kuamua. Kwa hivyo sasa tumetumia kuanzia sasa ni kueneza hiyo sera zake kwa kila mtu. Watu wenyewe wakifahamu hiyo sera kisawasawa, nafikiri wataona sawa, na pengine next elections ama baada ya election ya pili tutakuwa na presidential candidate, ingawa hata kama ni mimi ama ni mwingine sijui, lakini
Asante sana, kila laheri. Ahmed, kumalizia mahojiano, ujumbe wako kwa wakazi hususan wa Kaskazini Mashariki kwa ujumla.
Kwa ujumbe wangu kwa wakazi wa Kaskazini Mashariki ni kwamba tumepewa fursa hii na wananchi. Kwa wale ambao wamepewa hii fursa na wamepata ushindi, ni kuhakikisha kwamba tumetoa ahadi nyingi sana kwa wananchi kwamba tutawatumikia. Wakati wa siasa umeisha, tuhakikishe tutaleta wananchi wetu pamoja, tuhakikisha kwamba usalama unadumishwa na wananchi wanafaidika na sera za ugatuzi ambazo tuliweza kupata kutokana na sheria mpya ya hivi majuzi.
Natarajia tutakuwa na utofauti katika majengo ama katika kaunti ambayo unaiwakilisha, tofauti ya vyama ambayo itapelekea vurugu labda, manake sehemu ulioko katika kipindi kilichopita cha serikali kulikuwa na vita vya hapa na pale. Natumai safari hii hakutokuwa nayo, watu watakuwa naelewana tu.
Kabisa kabisa.
Aha.
Nafikiri uchaguzi umeisha na umeisha kwa usalama na hakuna utetezi wowote kutokana na matokeo ya uchaguzi wetu, na nafikiri sasa yaliyobakia ni sisi sasa kwenda na kuwatumikia wananchi.
Cha msingi ni kuwatumikia kuhusiana na matatizo ambayo alionayo, kuhakikisha kwamba anakuwa anatatuliwa safari hii na inakuwa imeisha kabisa.
Na.
yeah.
Mtazamaji, amekuwa mahojiano yetu tukiangazia siasa ya Kaskazini Mashariki. Kama nilivyokuelezea, tueni radhi, tulikuwa na mgeni mmoja ambaye alifaa kuja hapa ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, lakini hakuweza, isipokuwa pia labda wameweza kuwakilishwa vyema kuhusiana na siasa hii na hatua za baadaye, hususan katika siasa ya sehemu hii ya mashariki, Afrika, Kaskazini Mashariki mwa taifa la Kenya. Ni sehemu ambayo imekuwa na changamoto nyingi sana za kisiasa, lakini ujio wa amani, utulivu na mambo kama haya katika baadhi ya maeneo kidogo yameleta mwamko mpya. Je, wananchi wenyewe labda ina maana wameelewa siasa inayoendelea na kuyapa kipaumbele yale ambayo yatawafaidi, sio katika kipindi cha sasa bali katika siku pia zijazo. Naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama. Vile vile shukran sana kwa Mheshimiwa Aden na Mheshimiwa Ahmed kwa kuweza kufika jioni ya leo. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu ni kuarifu na taarifa kuu siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi.